Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil qail innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Kama qala Allahu ta'ala fi muhkamil kitabil azizil majid, qala Allahu ta'ala fa'lamu annahu la ilaha illa Allah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma huu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa mapenzi yake na hisani yake akajalia sote kwa pamoja kutufanya tukawa na neema ya afya. Kwa mapenzi na hisani yake Allah subhanahu wa ta'ala akajalia mimi na wewe tukafika katika darasa yetu nyingine. Kwa shukrani ndogo basi tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ama ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala ametukumbusha ndani ya Qur'ani, akatukumbusha pia kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba jambo kubwa zaidi ambalo litakalomfanya mtu kuyapata mafanikio mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ni takwallahi, ni kuishi kwa kuwa mcha Mungu, au ni takwa au ni ucha Mungu ndio utakaomfanya mtu kuwa na thamani mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tufahamu, ikiwa mtu atajizuilia na jambo hilo la msingi, ikiwa mtu ataacha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala akafuata sheria na mwongozo wake yeye mwenyewe pasina kufuata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa ameyakosa mafanikio. Sasa mwanadamu yeye mafanikio anayatafuta yeye mwenyewe. Kwa hivyo ili aweze kuyapata mafanikio, yampasa kuishi kwa kufuata mwongozo ambao Allah subhanahu wa ta'ala amempangia. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, hakuna kheri, hakuna njia ya shortcut isipokuwa mafanikio ya mwanadamu yanapatikana ndani ya takwa, kuishi kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ndugu zangu fil iman, leo tena Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia walau nitazungumzia kwa mukhtasari umuhimu wa kuitafuta elimu. Yako mengi sana ambayo yanapaswa kuzungumzwa kutokana na jamii yetu ili kukumbushana, lakini hayo yote ambayo yanayopaswa kuzungumzwa yamebebwa na jambo moja tu. Likizingatiwa hili, basi mambo yote yanasimama katika haki, elimu. Kwa nini nisingezungumzia jambo lingine? Nikasema elimu ndio hiyo ya kwanza. Elimu ndio imempandisha daraja Nabii Adamu alayhi salatu wassalam. Sasa bila mtu kuwa na elimu, kila kitu kwake kinakaa vibaya. Ibada inazingatia elimu. Ibada yote ile, iwe ya ndoa, iwe ya sadaka, kuswali, jambo lolote lile utakalolifanya linazingatiwa elimu. Ndio kaona leo vibaka mtaani wamejaa. Mtoto aweza mtukana mama yake, akamtukana baba yake, baba huyo huyo aweza mzini mwanawe, mke aweza enda nje ya ndoa akaenda kazini na mume na mtu mwingine huko akaisaliti ndoa yake. Imekosekanwa elimu. Elimu ingepatikanwa, basi kila kitu kingekaa katika usawa wake. Ama ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akituonyesha umuhimu Wa sisi kuipata elimu au kuitafuta elimu. Anasema al-ilmu hayatul islamu, elimu ndiyo uhai wa Uislamu. Uislamu bila elimu hakuna kitakachoendelea, itakuwa ni vurugu, mtindo mmoja. Yaani anayoswalisha wenzake awe hajui na anayeswalishwa pia hajui, basi itakuwa ugomvi. Kwa hivyo ili ipatikane imani au ipatikane uhai katika Uislamu, yatupasa tupate elimu. Alilmu hayatul islamu, lakini wa imadul imani, na ndio nguzo kubwa sana ya imani. Bila elimu hakuna imani. Hauwezi ukamwambia mtu muogope Mwenyezi Mungu akasema namuogopa Mwenyezi Mungu tu kimoyomoyo, kimdomo tu, hana elimu juu ya Mwenyezi Mungu. Vipi yeye atamuogopa Mwenyezi Mungu? Ndio leo kaona watu wengi wamekuwa ni wazungumzaji mdomoni, matendo yamekuwa hayapatikani. Kwa nini? Imekosekana elimu. Imani bila elimu hakuna chochote. Ili mtu apate kuwa na imani, yampasa akae darasani asome, asome dini yake, amjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio elimu itapatikanwa. Kwa sababu tunakumbushwa kwamba swala ndio inamwepusha mtu na machafu na maovu, au inamfanya mtu kumuondoshea machafu na maovu, inamzuilia mtu. Lakini swala hiyo hiyo ikiswaliwa bila elimu inakuwa ni habaa manthura, inakuwa ni kama mazoezi tu. Mtu aenda kuswali muda anaotaka. Kwa sababu gani? Hafahamu wakati wa swala unatakiwa kuswali vipi na umuhimu wa swala hiyo unatakiwa nifanye vipi. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba matendo yote ambayo yanafanywa sasa hivi, mitihani, mabalaa yanatokea kwa sababu elimu imekosekana katika jamii. Watu hawataki kusoma dini yao wakaifahamu. Sasa bila kusoma dini kuifahamu, itakuwa vurugu tu katika dini. Ili imani ipatikanwe, lazima watu wawe na elimu juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa man allama ilma, yoyote yule atakayejifunza elimu. Angalia umuhimu wa jambo hili. Wa man allama ilma, yoyote atakayejifunza katika elimu jambo hili, anasema atamma Allahu ajrahu, basi Mwenyezi Mungu atampa malipo yake au atamtimizia malipo yake. Kule kujifunza tu basi unapata malipo makubwa sana mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akaendelea kusema waman taallama, na yoyote mwenye kujifunza, faamila, kisha akakisomesha kile ambacho alichojifunza, anasema allamahu Allahu ma lam ya'lam, Mwenyezi Mungu atamfundisha katika vitu ambavyo yeye havifahamu. Huo ndio umuhimu wa elimu. Elimu katika maisha ya mwanadamu yana umuhimu mkubwa sana. Wanawake wamekuwa wakiwadharau waume zao kwa sababu hawana elimu juu ya ndoa. Waume walikuwa hawatimizi haki kwa wake zao kwa sababu hawana elimu juu ya ndoa. Watu wamekuwa hawaswali kwa sababu hawana elimu juu ya swala. Elimu ndio inamkumbusha mtu. Mtu aliyesoma akikosea ni rahisi kurudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini yule asiyesoma akikosea kumrudisha inahitaji nguvu sana. Na hata katika maisha yetu ya kawaida, mtu asiyesoma anakuwa ni mbishi kupitiliza. Yaani mtu asiyesoma anakuwa ni mbishi kupitiliza. Ukimwambia kitu yeye ndio mjuaji zaidi. Lakini Mungu amejalia wale wenye elimu huwa wanakuwa ni wanyenyekevu pia. Kwa sababu gani? Anachokifanya katika matendo yake kiko katika kile ambacho alichokisoma. Kwa hiyo hazungumzi tu katika mdomo. Ndio ule mshairi akasema, laisa liyatimu man qadimati walidahu walakinna liyatimu yatimu lilmi wal adabi. Kuonyesha umuhimu wa elimu, anasema hakuwa yatima yule ambaye aliyefiwa na wazazi wake wawili, huyo si yatima. Lakini yatima ni mtu gani?
Ni mtu ambaye aliyekosa elimu na akakosa adabu. Yatimu la ilmu wala adabu, mtu aliyekosa elimu na adabu, huyo ndio yatima. Kwa nini mtu aliyekosa elimu akawa yatima? Kwa sababu matendo yake yote anayoyafanya anafanya kwa kutumia akili yake, hatumii kwa kutumia aya wala Qur'ani wala hadithi, kwa sababu katika kichwa chake hakuna kitu. Ndio kaona hata waliosoma katika jamii yetu kazi wanazozifanya, amekaa kwenye kiti tu anapigwa na feni AC, mwisho mwezi anaingia anachukua mshahara. Lakini mwenzangu na mimi ambaye bado Mwenyezi Mungu hajatujalia kupata elimu, tunasumbuka, tunaenda hivi, tunakwenda mbio. Mwenyezi Mungu amemtukuza mtu mwenye elimu. Kwa hivyo na wanasihi sana ndugu zangu katika imani, hakuna imani bila elimu. Mtu akisoma ni rahisi kumrudisha kwa Mwenyezi Mungu ikiwa amepondokewa au amekosea, lakini huyu asiyesoma kumrudisha kwa Mwenyezi Mungu akiwa hana chochote katika kichwa chake, kumrudisha inahitaji juhudi sana. Yaani inahitaji juhudi kweli kweli. Yaani mtu hata kama akiwa teja, ile hali alipita tu kidogo, ukija kumpa mawaidha kidogo anakaa. Siku moja mimi niko maeneo fulani, kitu ambacho kweli kimenitokea mimi. Niko maeneo fulani ya skuli, kama nakwenda Bububu, kuna bwana mmoja tulikuwa tunazungumza tu mazungumzo katika dini. Basi katika kuzungumza katika dini nikamwona yeye ghafla tu alikuwa analia. Yaani analia kweli kweli, analia kweli kweli pale. Ila maana kile alichokifanya anaona kama amekosea. Sasa kwa kuwa zile aya ambazo nilikuwa nazungumza zinamchoma katika nafsi yake, kwa sababu anakumbuka kuna uwepo wa Mwenyezi Mungu na kuna adhabu kali kwa yale ambayo anayofanya zitamkuta. Lakini mtu asiyesoma ni vigumu sana kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Akirudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu matendo yake yote anafanya yeye kwa kuwarithisha watu, si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na wanasihi tupate elimu, watoto wasomeshwe, wanawake wasomeshwe, kila mmoja alifanyie pupa hili jambo la kusoma, ndio litambadilisha mtu kitabia. Aliyesoma ni mstaarabu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio amefundisha ustaarabu. Sasa bila kumsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hauwezi kuwa mstaarabu. Maana ustaarabu utakaosoma mule mpaka namna ya kula umefundishwa. Kula kwa mkono wako wa kulia, na kula katika uelekeo unaokuelekea. Mtume ndio amefundisha. Hata leo mchukue mtoto mdogo aliyesoma alafu ukamchukua na mwingine asiyesoma, utaona yule aliyesoma anakula kama vile ambavyo alivyosomeshwa, lakini yule asiyesoma ukila naye wewe mwenyewe unaweza ukaacha. Elimu ndio kiongozi wa matendo. Ndio yule mshairi akasema, la fakru ashaddu min aljahali, hakuna ufakiri mkubwa sana katika maisha kama ujinga. Yaani ni ufukara, bora ukakosa pesa lakini ukawa na utambuzi juu ya Mwenyezi Mungu. Hakuna ufakiri uliokuwa mkubwa sana kama ujinga. Yaani ni kana kwamba umejitwisha mzigo juu kichwani mwako, kwa sababu kile utakachokifanya utakiona ni sahihi na utakachoamrishwa utakiona ni sahihi kwako, au yule anayekuamrisha utaona kama anakupigia kelele, kwa sababu we hauna chochote katika elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio migogoro leo inakuwepo katika masuala ya ndoa. Mume unaweza ukamwamrisha mke katika jambo, fanya hivi, yeye hajasoma, hana chochote kile kichwani mwake, anaona ni mateso, anaona ni gubu, yani anaona kwake mzigo, wakati kwako wewe ni so simple, unaona ni kitu cha kawaida tu. Hii imekosekana elimu. Laiti elimu ingepatikana, basi ustaarabu ungekuwepo. Sasa hakuna ufakiri mkubwa kama ujinga. Maana hata ukiangalia katika mambo ya skuli haya, wanasema ukiwa hujasoma hata sehemu imeandikwa hapo dangerous, ndio hujui kama kumeandikwa dangerous, usifike maeneo hayo.
Unaweza ukakaa pale pale umetulia zako una chati. Kwa nini? Hujui kama pale kumeandikwa dangerous. Lakini sasa ukisoma pale dangerous, dangerous maana yake ni hatari. Basi huwezi kusogelea pale. Sasa ndio ilivyo katika masuala ya elimu. Ukisoma unapata utambuzi wa kumtambua Mwenyezi Mungu. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema khuyira Sulaimana baina almali walmulku walilmi fakhtara alilmi fautiya almulku walmala walilmi. Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam alikhiarishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vitu vichache, vitu vitatu achague, kati ya elimu, mali na ufalme, achague kipi? Nabii Suleimani katika hivyo vitatu akachagua elimu. Basi kutokana na ukubwa wa elimu au na ubora wa elimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia na mali, akampatia na ufalme. Kwa nini alimpatia hivyo? Kwa sababu atakajua elimu yake itamuongoza katika kuwaongoza watu vizuri. Elimu yake ataitumia vizuri katika mali yake. Leo ndo ukaona matajiri wanashindwa kuwasaidia waliokuwa hawana kitu. Pesa zao wakazichukua wakazipeleka katika mambo ya anasa kwa sababu wamekosa utambuzi wa Mwenyezi Mungu. Aweza akatoa pesa lake fungu kubwa kweli kweli, akaenda akatoa kwa ili mradi tu apate kuonekana huko, lakini huku kuna wengine wanakufa njaa. Wako wengine kabisa ni ndugu zao, ana uwezo mkubwa, ana uwezo wa kumsaidia mtu, hasa ndugu yake hata 50,000 tu akamsaidia, lakini ile pesa anaweza hata kaenda kuichezea kamari huko, kaenda akaichezea mambo fulani, akashindwa kumsaidia ndugu yake. Amekosa elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ilmu imamu al-amali wal amali tabi'a, elimu ndio kiongozi wa matendo na matendo yanafuata elimu. Bila elimu hakuna matendo mazuri. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man arada almali fa alayhi bil ilmi, mtu ambaye anataka kuwa na utajiri, kuwa na mali, basi ni ajilazimishe yeye kusoma. Wananasihiwa vijana wasome. Unataka kuwa na mali, unataka kuwa na uwezo, jilazimishe kusoma. Soma elimu ya mwongozo, elimu ya mazingira, soma vyote. Waman arada almulku fa alayhi bililmi, unataka wewe uongoze, kaa darasani usome. Lakini pia akaendelea kusema waman arada dunya fa alayhi bililmi, unataka dunia yako iwe nzuri, kaa usome kile unachokitaka katika dunia, soma. Unataka kuwa fundi kapenta, nenda kwa fundi kapenta, kakae darasani soma, mwambie akuelekeze namna ya ufanyaji. Unataka kufanya kuendesha magari, nenda kwa dereva, mwambie akusomeshe hilo jambo. Bila kusoma hauwezi kuwa dereva mzuri. Kazi yoyote ile unaoitaka katika dunia lazima uisomee. Katika kuisomea ndio utastarehe, ina maana utafanya kitu ambacho una experience nacho. Lakini kama kitu hujasoma ukajilazimisha, inakuwa tia maji tia maji tu. Dunia iwe nzuri kwako, basi soma katika fani ambayo unaipenda, katika kitu ambacho unakipenda, kifanye kikweli kweli katika usawa, utaona mambo yatakunyokea. Lakini Bwana Mtume akaendelea kusema waman arada al-akhirah fa alayhi bil ilmi, na mtu ambaye anataka akhira yake iwe nzuri, akataka kwamba maisha yake ya baadaye yawe mazuri, fa alayhi bil ilmi, ni ajilazimishe kusoma elimu ya mwongozo, elimu ya dini aisome. Al-ilmu imamu al-amali wal amali tabia, elimu ndiyo kiongozi wa matendo na matendo yanafuata elimu. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tutosheke na haya machache. Alisanul hali afsahu min lisanil makali, ulimi wa matendo ni bora zaidi kuliko ulimi wa maneno.